Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ndugu yangu Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, wenzangu wanasiasa na wale wako kazi ya umma ambao wametusimamia siku ya leo. Kwanza nataka niseme kwa watu wa Kapkugo, habari ya mwaka mpya. Muko salama? Mumevuka vizuri? Basi tutoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kupiga makofi, kwa sababu kuvuka sio rahisi, ni upendo wa Mwenyezi Mungu. Jambo langu la pili, kwanza nataka niwaambie kuanzia Ijumaa wiki hii, yani ambayo imeisha, Mheshimiwa Rais alituongoza kuweka mkataba kati ya UDA na ANC, ikakuwa maja. Sasa huyu si rais wangu pekee, yeye pia ni party leader wangu. Vya habari, tumekuja pamoja na tunataka tushikane kama Wakenya ili zile sera ambazo rais aliweka kwa manifesto yake tukiwa kama Kenya Kwanza, na kuchunga mambo ya afya, kuhakikisha mambo ya nyumba katika taifa letu, ukosefu wa nyumba watu wapate, uhaba wa kazi, kuimarisha kilimo, kuhakikisha uchumi unabadilika, kwa sababu alipopata ushukani yale madeni yalikuwa kule ndani ni madeni ya ajabu, ni mazito mazito, na bado azidi kupambana nayo. Kwa hivyo kuungana kwetu ni kwa sababu lengo la muhimu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo anaamua, yale mazito mazito, tumpatie nafasi, tumuunge mkono, asiwe mtu wa kuangalia nyuma kwamba nani amesimama nyuma yangu. Tunataka asimame mbele, aongoze wa Kenya, tutatue hizi shida. Ndio kwa sababu tumefanya maja. Hatujafanya maja kwa sababu tunataka tupige kabila yoyote saa hizi kuhusu uchumi wetu na taifa letu. Na mimi nataka niwaombe wa Kenya kwamba tusimame pamoja na Mheshimiwa Rais. Mazito mazito. Kwa hivyo tuombe kabisa yale ambayo yatatokea hapa yao ya kuunganisha taifa letu na kuhakikisha tunaenda mbele bila watu kusumbua wengine. Jambo langu la pili, nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa hiyo harakati yake ya kuunganisha watu wote, nataka nyinyi mtafakari, watu wa Kapkugo, nataka mtafakari ni wangapi katika Kenya hii wanaweza pigana kwa mambo ya kisiasa, wawe na competition kali kama tulikuwa nayo ya kura, lakini yule ambaye ni mshindi ashike yule mwenzake mkono aseme nilipata ushindi, lakini na mimi sasa na kushika mkono, tutembee na wewe, na wewe tupambane, tushinde Afrika pamoja na wewe. Kwa hivyo tutafakari rais ambaye ananyosha mkono wake kwa wenzake kusema tunataka taifa moja. It is important that we work together. La mwisho, watu wanazungumza mambo ambayo sio ukweli. Kuna wengine wamekuwa wakitoa porojo Kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ndio amesimamisha mambo ya kuunda IEBC, ati anachelewesha. Nataka Wakenya wote wafahamu kwamba kuna wengine walienda kotini, sio serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo ilienda kotini kusimamisha uundaji wa IEBC. Ni wale walipeleka kotini, na Mheshimiwa Rais anatii sheria, anajua kuna mahakama, hawezi akavunja sheria, ni lazima atekeleze kulingana na sheria. Kwa hivyo wale walipeleka kotini, tafadhali msisingizie rais kusema yeye ndio anachelewesha kuunda IEBC. Nyinyi muende muondoe kesi yenu kwa koti, mupeane nafasi rais atekeleze wajibu yake. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu, na nikigulizia, alafu nimuite mwenzangu spika wa bunge. Pia rais wa Jamhuri ya Kenya anafikiria sana masilahi ya wamama katika taifa letu na usalama wa wamama katika Kenya hii nzima. Na kumekuwa na mvurugano na mambo mengi, watu wanasema oh, hii wanaenda kwa kanisa wanapindua, inaonekana kama serikali ndio inapiga wamama. Mheshimiwa Rais ameteua tume ikiongozwa na mzaliwa mmoja wa hapa, mama ambaye anaitwa Nancy Mama, na kuleta fujo ili watusaidie kuunda sheria ambayo itahakikisha kwamba usalama wa wakina mama utakuwa thabiti hata zaidi. Haya ni mambo mazito mazito ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya anatekeleza. Kwa hivyo, ndugu na dada na Wakenya ambao mnatusikiza, it looks easy kwamba mpira ni rahisi ukiwa wewe ni spectator hapo kando. Ingia kwa kiwanja ndio ujue hata huwezi kimbia hata kidogo. Hata juzi spika atasema akiwa hapa, yes, zikakuja hapa wakasema wanataka mbio ya 100 meters. Rais pale, huyu spika pale na maspika kutoka bunge zingine. Walipotumiwa mbio, huyu spika hakumaliza. Atatuambia ni nani alishinda, lakini yule alishinda ni bahati tu sikuwa hapo. Kwa hivyo ndugu na dada wa Kapkugo, tuko pamoja. Kenya ni moja, tutasimama imara. Tunataka Kenya ambayo ni moja na taifa ambayo ni bora. Na mimi nasema tuombe kabisa mambo yetu ya kitaifa yaende vizuri na tuwe na amani katika taifa letu. Rais wetu pia ana jukumu nyingi za kulinda Afrika nzima. Yeye ndio champion wa kuleta mabadiliko katika Afrika ambazo ziko hapa. Kwa hivyo ana jukumu nyingi, na sisi wote tumuunge mkono kama Wakenya wazalendo, tuende mbele.